Kaka mkubwa Lukei, inakuwaje?
Yes, mambo vipi? Salama kabisa.
Mzee wangu, ni kawaida yako kuona kuna matukio mengi sana, lakini nataka nifahamu kuhusu uwepo wa kwenye hitima ya marehemu mama mzazi wa Ali Mo. Ni mara yako ngapi unafika kwenye tukio hili? Baga ni rafiki yangu, ameniambia ni mara kadhaa naonana naye kwenye tukio kama wewe. Ni rafiki yangu pia, lakini nataka kufahamu mara yako ngapi unafika hapa.
Hii ni mara yangu ya kwanza. Kiukweli ni mara yangu ya kwanza kwa sababu mi mara nyingi nakuwa niko mkoani. Lakini this times nimesema ni lazima niungane na wenzangu kwa sababu linapokuja swala la dua kwa ajili ya mama, mi nafikiri mama ndo kila kitu. Ukiachana na Mwenyezi Mungu, basi mama ndio Mungu ambao wa duniani tunachosema. Kwa hiyo ndugu yetu kulifanya hili kwanza linatupa sisi kutukumbusha pia, ingali ya kwamba kama sisi wengine mama zetu bado tuko nao, inabidi tudhihirishe upendo kabla hawajaondoka. Kwa hiyo anatukumbusha, anawakumbusha pia na wengine ambao tayari mama zao pia ambao wametangulia mbele za haki, anatuita kwa pamoja, tuweke ubani kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la heri na ndio maana niko hapa.
Sawa sawa. Ni watu wengi sana ambao wamefika hapa, hususan wasanii wa Bongo Movie, mabondia pia wamefika hapa. Una ukaribu gani na Ali Mo? Ali Mo ana mchango gani kwenye maisha yako na tasnia kwa ujumla?
He is a brother, he is a brother kwa sababu nikisema brother ninazungumzia kwamba ni familia. Sasa tukizungumzia familia ina maana kuna mchango mkubwa sana within a familia, kimawazo, lakini pia kimsaada wa mambo mengine katika hali zetu za kikazi. Kwa hiyo ni jamaa mmoja ambaye kwanza kuachana na kuwa familia, lakini is really supportive. Ni yule mtu ambaye ana support kutoka moyoni. Yes. Kwa hiyo kwenye hili sisi anatujumuisha kwa pamoja na anatufunza kitu, na ndio maana tunapita katika njia zake. Na nimesema kwamba ni mtu ambaye anatushauri, anatupa madini ya kutosha, lakini kwenye hili pia anatufunza kwa leo, lakini pia kwa kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.